Unaruhusiwa kuja mbele, unaruhusiwa hapa, unaruhusiwa.
Nani? Oyo!
Kula chuma hicho.
Asante sana DJ, naomba meza kuu msikae walokota kidogo. Naomba meza kuu msikae. King Kiba.
Yes, boss.
King Kiba.
Now.
King unajua ni mfalme. Hebu nitajie mfalme wa msitu ni nani? Nitajie mfalme wa msitu ni nani?
Nyama.
Rudia tena huku kamera hizi hapa Kiba.
Nyama.
Mfalme wa msitu. Na hapa ni nyama. Na hii Kiba ni wiki ya unyama. Kwanza karibu kwenye klabu kubwa Afrika, Simba Sports Club.
Asante.
Karibu sana. Unaweza ukazungumza walau kwa uchache, umejisikiaje kuwepo leo hii, kuwepo kwenye klabu kubwa Afrika?
Mambo vipi? Kwa kweli najisikia vizuri sana na sikuwahi kutegemea hii moment itakuja kuwa. Lakini unajua amsha amsha, mapenzi, kila ninayemgeukia, hata mimi mwenyewe unajua navutwa vutwa, nikaona hapa haiwezekani. Wacha tu niende unyamani. Kiukweli najisikia vizuri sana. The feeling is amazing. Na you guys mna enjoy sana kwa kweli. Nimegundua wana Simba wana raha sana. Yaani hilo liko wazi. Kwa ile raha yenu natamani niisikie. That's why nimeona ni join na nyinyi. Thank you so much. Kwa kweli loyalty ni kitu cha kuvutia sana, kinachompa hope kila mtu. Nikitaka nizungumzie tu kwa nini najisikia raha kuwa Simba leo.
Sema baba, sema.
Yaani kila mtu ni loyal. Unajua moyo unakwenda sehemu ambayo
Nataka.
unakuwa appreciated. That's very true. Na mmekuwa mkifanya event zenu na kutengeneza historia. Hicho ndio kitu ambacho kinamvutia kila mtu. I hope, sio tu kuhope, na uhakika siku ya Simba Day da sio, ningependa sana wananchi wasipate tabu. Wenye nchi, mashabiki loyal wasipate tabu. Mama, tufanyie mpango pale tuweze kupata ulinzi. Najua hili liko ndani yako. Watu wasiumie, watu waje kuangalia burudani na waondoke wakiwa nyoyo zao zimefurahika. Hataki mtu kuumia. Watu wafuate burudani ya mpira, watu wa enjoy. Najua Simba ni loyal as a family siku zote. Ilikuwa nikisikiaga wivu sana kwa kweli. Lakini kiukweli asanteni kwa kunikaribisha, na kadi nimeipokea mikono miwili, jezi kama mnavyoona. Mimi ni mwana sport, mimi ni mwanamuziki. Asanteni kwa kunipokea. Makings wawili watakuwepo hiyo siku ya siku. Thank you so much.